Habari, naitwa Beni. Karibu katika chaneli ya Ben Kukufarm. Katika chaneli hii tumekuwa tukielekezana mambo mbalimbali yanayohusu ufugaji wa kuku. Leo hii nataka niwaeleze kidogo swala zima la upandaji wa mboga za majani au mazao mengine mengi ambayo yanaweza yakakua kwa muda mfupi. Katika swala zima la upandaji wa mboga za majani, haijalishi una eneo kubwa kiasi gani, ila hata kama una eneo dogo una uwezo wa kufanya nini? Wa kupanda mboga za majani na ukawa unavuna. Angalia kama hapa mboga hizi zimepandwa, kuna nyingine zimepandwa kwenye makopo, nyingine zimepandwa kwenye mifuko ya sulfate, na kuna nyingine imepandwa kwenye mabanzi ambayo yametengenezwa kama ngazi, mwisho wa siku mboga ikapandwa. Hivyo hata wewe unaweza ukaamua kuanzisha nyumbani kwako garden ndogo, ukatengeneza kitu kama hichi na ukaweza kupanda mboga na ikakua vizuri. Kikubwa ni kwamba kuwepo na upatikanaji wa maji, udongo wenye rutuba, pamoja na wewe muhusika ambaye utahusika kusimamia. Hapa ukiangalia hili kuna tairi la gari ambalo limepandwa vitunguu, lakini pia kuna hizi mboga ambazo zimepandwa chini, ila sio lazima upande chini kwa sababu kuna wengine maeneo yao yamebanwa sana. Hivyo unaweza ukachukua makopo ukatoboa mashimo chini, then ukaweka udongo wenye rutuba nzuri, ukapanda mboga na mboga ikakua. Kikubwa maji yawe yanapatikana, mboga inakuwa sehemu yoyote, na ukawa unapata mboga ambazo zitakuwa hazina kemikali. Kilimo hichi ni rahisi na unaweza ukafanya nyumbani kwako na ukapata faida. Jitahidini fanya hivi ili uweze kupata mboga zilizo bora, na pia mifugo wako wanaweza kupata wingi wa vitamin kupitia kuwalisha mboga. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja. Asante.